Ni tarehe 9 ya mwezi wa 4 2021, tayari nakala ya gazeti la Tumaini Letu liko mtaani. Tukumbuke kwamba gazeti hili linatoka kila kwa wiki mara moja tu katika siku ile ya Ijumaa. Mimi hapa Sostenes Chuma niko tayari kukupitisha katika baadhi ya habari zilizoandikwa katika gazeti hili la Tumaini Letu. Tukianza kabisa na ule ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tumaini Letu, habari kubwa kabisa hapa inaonyesha kwamba Monsinyori Mbiku azikwa. Huyo alikuwa ni paroko wa parokia Chuo Kikuu na alikuwa ni monsinyori pia. Tayari kama mnavyoona kuna picha kabisa mbele hapa ikimuonesha mapadri mbalimbali pamoja na askofu wakiwa jeneza lake likiwa likiingizwa katika kaburi. Ukichukua nakala yako gazeti la Tumaini Letu, basi utaweza kupata taarifa hii kwa undani zaidi. Lakini pia kuna taarifa nyingine ya tanzia ambapo inaonyesha kwamba Askofu Maluma afariki dunia. Huyu ni alikuwa ni askofu wa Njombe, naye kama tulivyotaarifiwa kwamba amekwisha fariki. Basi ukinunua gazeti lako la Tumaini Letu utaweza kupata habari zote kabisa kuonesha kwamba kwa sababu gani kupelekea kifo chake, lakini pia utaweza kupata uwasifu wake. Lakini pia katika ukurasa huo huo wa kwanza kunao habari pia inasema Padri Masondole askofu mpya wa jimbo la Bunda. Hatimaye jimbo la Bunda kule wamepata mchungaji mkuu. Baba Mtakatifu amemteua Padri Masondole. Kutaka kupata wasifu basi wa huyu padri, kuweza kujua ni nani, amefanya kazi sehemu gani, wapi na wapi, basi nunua gazeti lako la Tumaini Letu na habari utaikuta katika ukurasa wa 4. Habari nyingine pia katika gazeti hili la Tumaini Letu, kunayo habari pia inayosema kwamba Padri Kunambi, kanisa bado linahitaji mapadri. Kwa hiyo ameweza kuwahimiza makundi mbalimbali ya vijana waweze kuingia katika wito huu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini pia kunayo habari nyingine katika gazeti la Tumaini Letu wiki hii, ambapo twende tukaone maoni ya mhariri ambaye leo ameomboleza kwa kusema buriani Askofu Alfred Maruma pamoja na Monsinyori Mbiku. Tuone maoni ya mhariri wa gazeti hili la Tumaini Letu akiweza kuwalilia viongozi hao wa kiroho ambao wametangulia mbele ya haki. Twende katika matukio katika picha. Kunayo matukio ya aina mbili leo, moja yakionyesha baadhi ya matukio ambapo askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam akiwaongoza waumini wote katika misa ya mazishi ya aliyekuwa monsinyori katika jimbo hili la Dar es Salaam, Monsinyori Deogratias Mbiku. Utaona hapo kuna picha mbalimbali zikiweza kuonyesha kuanzia gari linapoingia na mambo mengine mengine kama hayo. Lakini pia kwenye ukurasa wa 8 kunayo habari inayosema kwamba Pasaka iwafariji wakimbizi wahamiaji. Ni maneno hayo kutoka kwa Baba Mtakatifu ambako ameweza kuhimiza katika Pasaka hii basi tuweze kuwafariji wakimbizi pamoja na watu wahamiaji. Kutoke hapo twende katika ukurasa maalum kabisa kwa ajili ya masuala ya michezo, ambapo kuna story inayosema kwamba Lucky Dube alikufa, kazi zake bado zinaishi. Wale wataalamu wa lege wa kutikisa tikisa kama hivi, kama unapenda kuziona zile nyimbo za Lucky Dube na kusikia historia yake, nyimbo zake zinazoishi kama hivyo, bado leo tumeletewa hizo habari, tutaweza kuona ni kwa jinsi gani Lucky Dube nyimbo zake, kazi zake za mziki zinaishi hadi leo. Lakini pia katika habari za kimataifa, masuala ya michezo, Gattuso mkabaji anayesubiri unywe maji. Wanaomfahamu Gattuso namna hiyo, alikuwa ni mtu ambaye machachari sana mchezaji. Basi ukipata nakala yako gazeti la Tumaini Letu, basi utaweza fahamu. Mwisho kabisa gazeti hili kunayo habari inayosema kwamba Manji ainukia Yanga. Watu wa michezo, Manji ainukia Yanga. Ukiona hivyo utapata habari kusikia ni kwa nini watu wanasema kwamba Manji ainukia Yanga, basi pata nakala yako gazeti la Tumaini Letu. Lakini pia kunayo habari nyingine hapo hapo inayosema kwamba Manara hajitabiria mazito Simba. Amesema yapi? Basi pata nakala ya gazeti lako la Tumaini Letu. Basi hayo yalikuwa ni baadhi tu ya story ambazo zimepatikana gazeti la Tumaini Letu. Kumbuka gazeti hili linapatikana kwa shilingi 1000 katika maparokia yote katika jimbo la Dar es Salaam, lakini pia katika vibanda vile vya magazeti, basi utaweza kupata gazeti lako la Tumaini Letu. Ukichukua hili gazeti unapata mambo mengi, kuna maswali humu, lakini pia kuna zile story za watakatifu wa wiki, mambo gani ambao wamekuwa wakiyafanya. Kama tunavyoona wiki hii ni wiki ya Mtakatifu Benedetta, kwa hiyo unaweza ukapata nakala yote. Basi hayo ni machache tu. Mimi naitwa Sostenes Chuma, ni kusalimu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoanza na slogan yake mpya, Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema na kusalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na iendelee. Uwe na siku njema.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.